Niliangalia juu mbinguni, mwanga wa nyota nikatamani. Kado imejiweka mwezi, shape yake ina change na wakati. Mchana jua ikiwa kati, kivuli iko chini yako, hata usimame katikati ya umati. It's Joe the Poet. Tuko in good terms na yeye, alinifanya nirealize na kipaji. Nikisoma stori zake na focus mbele bila gia, kama samaki kwa maji. Yeye huniita my dear, mui feel to not clear. Edo maji ya uzima, kiu yangu haihitaji quencher. Nikiwa na mood mbaya yeye huweza kuni handle. Aliniambia time niko weak ku move on, ata handle my hand, sihitaji hurdles za Twitter. Anani bring to the light nikiwa in darkness, KPLC kwangu ina mean less. Aliniambia kila mahali nikienda niwe peacemaker and that's why he peace nimeandika. Aliniambia success sio kuwa na a million followers kwa Instagram, lakini nitaipata success ni kwa his follower kubonga naye, sihitaji Telegram. Moses alimuona akiwa in a burning bush na instead of yeye kumvulia kofia, alienda a step forward akamvulia kiatu. Ya juu racism, anapenda wote, mweusi, mweupe, Cushite ama Bantu. Alienda Cana of Galilee akabadili water into wine, yake ikulewesha, waliokunywa walibaki too fine. Kila asubuhi yeye huniamsha ananiambia, "Wake up my son, come and watch the rising sun." Alimtoa his only son, I'm forgiven my sins. The King of kings, creator of all things. Is the reason I'm living juu time nimefika mwisho. Yeye huniambia, "My son, keep pushing." Anasema kila tukio linatukia, yeye huwa analijua so mama aliwapenda, that's why alibeba miezi 9. Alikuwa na pia anathibitisha ya kuwa tasa na alikuwa strong juu aliweza kubeba mimba ya triplets. Baba watoto aliwaacha akisema kipato chake angeweza kugawa juu alihitaji pesa ya kodi, chakula na watoto wanunuliwe dawa. Mama pia angeweza, so alimpa matiti yake miezi 3 tu. Toka hapo wakaanza maziwa ya pakiti. Mikono alikuwa amezoea mamake, sasa imegeuka ya step mother. Familia watano alikuwa akijua ndio alikuwa wa kwanza. Hakuna msaidizi kwa nyumba, endo kupika, kufua, hakuna pesa ya dawa. Kiuma mama amkia na mapua, anajiulizia itafika lini amuone mamake. Awe maskini au tajiri, mwenye akili timamu ana kicha, endo na prefer, atapata sleepless nights juu siku yote ni mosquito fights. Kitanda yake haina neti na analia tu moja blanketi. Kila akiamka anachukua rosary na recite Hail Marys. Kuna time umefika mwisho natamani angekuwa kwa mochari. Yosaka gazeti daily anaperuzi ile page ya obituary. At least aonekana atapatana na sura ya mamake na hapo atajua yuko no longer in this world, ajinyonga apatane kwa cemetery. Hiyo siku alinikola akaniambia, "Joe, I love your poetry, I want you to write about my story." Inaniuma sana, sio kwa roho but pia kwa soul. Life yangu ilikuwa kaa kiatu, lakini saa nikaa niko kwa fundi, kiatu yangu inatolewa sole. Kuna time nilishangaa mbona kwetu nyumbani walinitreat kama mgeni. Nilishangaa ikawaje tunahusiana kifamilia na Uncle Jackie na sio amemuoa auntie. Ikawaje Father's Day kwa post yake FB akanitag. Lakini nilipouliza swali nilijibiwa na swali ka question tag question tag. It's Joe the Poet.